Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Jalla Jalalu kwa kutupa taufiki ya kukutana leo katika nyumba miongoni mwa nyumba zake. Na taufiki hii huwa haitokezei bure bure au kama wanavyosema Waswahili kwa bahati mbaya. Huwa inakuja kwa ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuangalia moyo wa mja, akauona Allah kwamba unastahiki kuwafikishwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwafikisha moyo katika kheri, kama anavyonukuu al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake katika moja ya ayati za surati An-Nisa anasema: wallahu alimun biman yastahiqu at-tawfiqa fayuwaffiqahu. Allah ni mjuzi kuwa ni nani anastahiki kuwafikishwa katika mambo ya kheri, Allah humwafikisha huyo. Haitokezei kwamba imeangukia tu, Allah kauona moyo wake akauwafikisha. Uwepo msikitini usikilize mazungumzo ya kheri. Wa huwa alimun, na Allah ni mjuzi vile vile, biman yastahiqu alkhudlana wat-tarda an janabi al-a'zam al-ilahiyya, yule ambaye anastahiki kutelekezwa na kufukuzwa kutoka katika upande mtukufu wa Mwenyezi Mungu, upande ambao man turida an babihi faqad khaba wa khasira iyadhan billah, atakayefukuzwa akatolewa katika upande huo wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, huyu ameangukia patupu na amekula hasara. Allah tukinge miongoni mwa hao. Kwa hivyo kuwepo hapa mzungumzaji na kuwepo hapa wasikilizaji si jambo ambalo limetokezea kama wasemavyo Waswahili bahati mbaya. Ni tawfiqu min Allah Jalla Jalaluhu, ni tawfiki ya Allah alipoiona mioyo iko tayari inataka akaiwafikisha katika kheri hii. Na vikao kama hivi ni vikao vyenye kheri kubwa, haijapata kutokea vikao ambavyo malaika humiminika kwa wingi na kuwafunika wale ambao wamekaa katika vikao hivi. Rahma za Allah huwafunika waliokaa katika vikao kama hivi, na Allah Jalla Jalalu huwataja kwa majina yao huko mbele yake Jalla Jalalu. Kwa wale malaika almuqarrabun huwataja fulan na fulan na fulan wamenifurahisha leo. Kwa nini? Wametenga muda wao kukaa pahala kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Baada ya utangulizi huu, nichukue fursa hii kueleza kwamba katika moyo wangu kuna furaha kubwa sana kuwepo katika mji huu wa Tanga, katika moja katika masajid za Ahlus Sunna wal Jamaa. Ni fakhri kubwa sana kwangu, pamoja na kwamba wingi katika sisi watadhani kuwa mimi kama isemwavyo ni Sheikh Muhammad, lakini uhakika si hivyo. Uhakika ni al-akh Muhammad, ni ndugu yenu Muhammad, si shekhe. Sijafikia hapo, namuomba Allah ajalie nifikie hapo, lakini safari bado ni refu. Mpaka tufikie kuitwa mashaikh ni safari refu sana. Niombeeni kwa Allah, Allah ajalie nifikie hapo, kisha niruzuku na ikhlas, kwa sababu ni pahala ambapo panahitaji juhudi kubwa kuweka mbali mambo ya wanawake na kujikita kwenye vitabu na kukesha usiku. Na sisi ni viumbe dhaifu, tunalala sana, tunastarehe sana na wanawake, na maulama wanasema man taahada afkhadha an-nisa lam yanal shay'an au lam yatihi shay'un. Mtu anayejizoesha starehe na mapaja ya wanawake tu, kila kati kalala na mwanamke huyu, yuko katika ubavu wa mke huyu, ilmu ikawa ina muda mdogo kwake, starehe zina muda mrefu, hata kama ni za halali, pati kitu atakachokipata ni kidogo sana. Na sisi ni katika hao madhaifu sana.
Kwa hivyo hivi inavyosemwa na ndugu zetu kwamba kaja Sheikh Muhammad, ichukulieni kwamba ni dua, kama kwamba wananiombea dua niwe shekhe, lakini bado sijafikia kuwa shekhe, na wala si kama wanavyodhania watu. Maana watu wengi wanadhania kwamba wacha Mungu ndo alivyo. Mcha Mungu hapendi kuitwa shekhe, mcha Mungu hapendi kutukuzwa, kila akinyanyuliwa yeye anajiweka chini. Si mcha Mungu si shekhe, ndo hakika ulivyo. Niombeni dua nifikie hapo. Ni ndugu yenu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amenichagua leo kuwepo hapa, kesho atachaguliwa mwingine kuwepo hapa, na kukumbushana baadhi ya mambo ambayo mnayajua uhakika. Hakuna jipya nitakalolizungumza hapa, isipokuwa huenda nikalizungumza kwa mtindo ambao hamjapata kulisikia kwa mtu mwingine, na mwingine akaja akalizungumza hili hili, lakini kwa mtindo ambao tofauti na nilivyolizungumza mimi leo. Kila mmoja na ufasaha wake na bayani aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakuna jipya. Hadithi ni zile zile, aya ni zile zile, na yawezekana ninachokizungumza mie nyie mkawa mnakijua zaidi kuliko mie. Nimepewa fursa ya kuzungumza kalima fupi na Waislamu wa Tanga na kuwasalimia, kwa sababu si ratiba rasmi leo kuanza mazungumzo. Ratiba yetu inaanza kesho insha Allah katika khutbatul Jumaa nadhani, kama sijakosea, na kama nitakuwa nimekosea insha Allah wenyeji watakuja kurekebisha. Kwa hivyo leo katika dakika hizi 10 mtaniwia radhi, kwa sababu nimeambiwa nizungumze muda mfupi tu, kalima fupi. Kwa hivyo nitazungumza kidogo insha Allah, kisha tutastopisha mazungumzo mpaka hapo ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kuwa na vikao virefu vya mihadhara kuanzia kesho insha Allah Ta'ala. Ndugu zangu, katika dakika hizi nataka nikukumbusheni jambo ambalo wameghafilika nalo wengi katika wanadamu, na ni jambo la uhakika ambalo ni jambo la hatari, wala hakustahiki mwanadamu kughafilika nalo, kwa sababu ni uhakika mmoja mzito wa hatari sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu kwa ujumla, Ahlus Sunna wal Jamaa khasatan, kuna uadui mkubwa ambao hautokatika uadui huu mpaka mwisho wa ulimwengu, na wingi katika viumbe wameghafilika nao, wanalala, wanaamka, wanakwenda na pirika zao, lakini uhakika huu upo na uadui huu upo. Na kwa masikitiko makubwa, adui yetu au adui yako hakughafilika na wewe lahdha wahida, hata muda mdogo sana haghafiliki na wewe, lakini wewe au mimi tumeghafilika naye kwa asilimia kubwa, na ndiyo maana zinaonekana zama zinachafuka, na watu wa sasa wanasema dunia imeharibika. Imeharibika vipi? Dunia ndo ile ile, mazingira ndo yale yale. Kuna kitu kinachopelekea mazingira au dunia kuharibika, ni kughafilika wale wanaoishi sasa katika dunia kwamba pana vita na uadui, vita vya asili ambavyo haviishi mpaka kitasimama kiyama au mpaka wewe uende ukazikwe katika kaburi. Waliopita kabla yetu walikuwa makini katika hili, ndio maana katika zama zile ikisemwa dunia ilikuwa safi imetakasika. Lakini sisi katika zama zetu iambiwe dunia imeharibika, kwa sababu tunaoishi sasa tumeghafilika na uhakika huu kwa asilimia kubwa. Uhakika gani? Ni ule uhakika wa kujua kila kiumbe ya kwamba ninapolala, ninapoamka, kila ninapokwenda kuna adui aitwaye shaitan ambaye ananiandama. Nikiwa mimi ni talibul ilm, nikiwa mimi ni shekhe nasomesha, natoa khutba, nikiwa ni baba katika familia au mama katika familia au mtoto katika familia au mfanyabiashara, vyovyote vile ni wavyo katika maisha yangu, kuna adui ambaye ananiandama, adui ambaye khabith ameutangaza uadui amama Allah jalla jalaluhu, ameutangaza uadui mbele ya Allah, ana uhakika na kazi anayoifanya. Mimi na wewe tumeghafilika nayo. Amesema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fabi'izzatika Ya Rabbi, naapa kwa utukufu wako, la ughwiyannahum ajma'in, mimi nitakwenda kuwapoteza wote hawa. Na katika baadhi ya aya, la uzayyinanna lahum fil ard wa la ughwiyannahum ajma'in, nitakwenda kuwapambia mambo maovu katika ardhi na nitawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako waliotakasika wenye ikhlas, hao sitowaweza hao, kwa sababu hao huwa wanajitambua kila wakati, wanakumbushana shetani yupo na wanakuwa makini katika kuamiliana naye. Sasa adui huyu aliyetangaza uadui huu katika Suratul A'raf, Allahu jalla jalaluhu anamnukuu akisema, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, ya Rabbi, nitakwenda kuwakalia hawa katika njia yako iliyonyoka. Akikuhisi umekaa katika njia sawa, unafuata dini katika mfumo wa maisha yote, wewe uko katika biashara unafuata dini, unachunga haki za Allah. Wewe umo katika ndoa unafuata dini, ni mwanafunzi unafuata sawa sawa aqida ahlus sunna wal jamaa, na unafuata manhaju salaf kisawa sawa, atataka kukutoa hapo akupeleka katika manhaji za ahlul bid'a wal ahwa. La aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma laatiyannahum, kisha nitawaendea min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim wa an shamailihim, nitawaendea kuliani mwao na kushotoni mwao. Popote uendapo ndugu yangu, vita hivi vinakuandama. Ukilala unalala navyo, ukiamka unaamka navyo, na huna uwezo wa kupambana na adui huyu isipokuwa upate msaada wa Allah subhanahu. Huyu adui humuoni. Allah subhanahu wa ta'ala sema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, hakika yeye anakuoneni, yeye anakuoneni nyinyi na kabaili yake na wenzake katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni, za vita vilivyokuwa vizito. Adui humuoni, na adui ana power alizopewa na Muumba za kukupotosha wewe mpaka kuwa na uwezo wa kuingia katika mwili wa mwanadamu, akawa anapita, yajri min ibni adam majra dam, anapita katika mwili wa mwanadamu katika veins za blood. Iblis alayhi la'natullah. Huyu adui Allah anamnukuu kwenye sifa kama hii, ametangaza kumzunguka mwanadamu. Sasa kwa sababu wengi hughafilika na hili, Allah subhanahu wa ta'ala akatukumbusha. Itoshe kuwa ni ukumbusho mzito. Mungu muumba tabaraka wa taala akushike sikio kiumbe, akwambie mwanadamu, nisikilize vizuri, kuna adui, tahadhari naye. Itoshe kuwa ni ukumbusho mkubwa kuliko wanavyotukumbusha madaktari kwamba kuna corona, tahadharini, kosheni mikono, sijui swalini, acheni space, fanya hivi, fanya hivi. Hizo tahadhari zote tahadhari za kibinadamu. Tahadhari ya Mungu muumba anasema tabaraka wa taala katika suratu Fatir na sura nyinginezo, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika huyu shetani kwenyu ninyi ni adui, na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Adui namba 1 ya Muislamu si mwanadamu, adui namba 1 ya Muislamu ni Iblis alayhi la'natullah. Fattakhidhuhu aduwa, amrun min Allah tabaraka wa taala. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika yeye analiita kundi lake likawe katika watu wa motoni. Hataki vingine, ataka wewe ukashirikiane naye katika vilio, kwa sababu yeye ana guarantee ya kilio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akamwambia baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, ya Adam inna hadha aduwwun laka wa lizawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, katika sura Taha kama sijakosea. Inna hadha aduwwun laka wa lizawjika, hakika huyu ni adui yako wewe na mkeo, kuwa makini. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, asije akakutoweni katika pepo, mtateseka sana, mtateseka sana. Peponi ni pahala patulivu. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tad'a, Peponi hutopata kiu, hutokuwa na njaa, wala hutokwenda uchi, wala hutopata kiu, wala hutoteseka. Peponi raha tupu. Ukizembea kutokana na adui huyu ninayekutahadharisha, atakutoa katika pepo na akupeleke katika maisha yenye tabu na maisha yenye dhiki duniani. Ndugu zangu, hizi tanbihi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah Jalla Jalaluhu. Kuwa na uhakika, wala haya mazungumzo usiyafanye kama ni ya paukwa pakawa, pamesemwa imekwisha. La, weka dira ya maisha yako. Mimi nina adui, hataki nifanikiwe. Sio nifanikiwe duniani. Mafanikio ya duniani unayapata leo, kabla ya kustarehe nayo unaweza ukafa. Ndio umehangaika, umesoma, umeajiriwa leo, kesho unakufa. Mafanikio ya dunia si chochote lolote. Mafanikio ya kweli, Mwenyezi Mungu anasema faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Faman zuhziha anin nar, atakayeepushwa na kuwekwa mbali na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faza, huyu ndo amefanikiwa kweli kweli. Qad harfu tahqiq, baada yake inakuja fi'lu madhi, faqad faza, kwa hakika amefanikiwa huyu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Sasa weka katika dira ya maisha yako, utafanikiwa. Mimi nina adui anataka niharibu biashara, nifanye ghush, nidanganye watu ili nikakutane na masala mazito mbele ya Allah. Mimi nina adui anataka nisifanye uadilifu baina ya wake zangu ili mbele ya Allah nikajute. Mimi nina adui ambaye anataka nisiwe mcha Mungu, nisifanye khushu' katika ibada zangu ili nikaharibikiwe mbele ya Allah, nifanye ria, nionyeshe watu katika hili na lile. Ukiweka dira hii katika mfumo wa maisha yako umefanikiwa. Ukighafilika na hili, utaharibu kwenye biashara kama wewe ni mfanya biashara. Utaharibu kwenye ndoa yako kama wewe ni mwanandoa. Utaharibu katika malezi ya kulea watoto wako kama Allah akakupa watoto. Utaharibu kwenye ibada, utaharibu, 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 kwa sababu adui yako we huko makini naye, na yeye anataka kuchezea akuharibie katika kila nyanja ya maisha yako. Min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim. Nimalizie, nimeambiwa nizungumze kalima fupi tu, lakini kila ukisogea katika mazungumzo, desturi yake mazungumzo haya ya dini yanakuwa na utamu ndani yake. Mzungumzaji huwa anazungumza, anaona raha kuzungumza, hasa tena akiona sura zimetulizana zinamsikiliza kwa makini, ndo kabisa ule mori unapanda wa mazungumzo. Lakini kabla ya kuzungumza nimeambiwa shehe, zungumza dakika 10, 15 mpaka 20 ukapumzike. Mimi sikuja kupumzika huko. Sikuja kupumzika. Mmetoka huko nakotoka huko, mmekuja hapa kwa lengo moja tu, kufanya dawa. Bas khalas. Hata kama sitolala si siku 4 tu, kirudi Zanzibar nitalala insha Allah. Sasa nisikilizeni vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yasikilizeni vizuri haya mazungumzo. Huyu adui ni mbaya sana huyu. Wala hakujii ghafla. Usifikiri kwamba anakujia ghafla kwamba kakuvamia tu. La. Adui huyu mbaya, tena ubaya wake ananyatia. Ana khutuwat katika kukupotosha wewe kwenye hiyo hiyo biashara yako hiyo. Hutoanza leo. Jichunguze Muislamu, unapoanza kufanya dhambi yoyote, muumini wa kweli unaanza kuifanya kwa uzito, unasita, unaona haya, unaona tabu. Siku ukidiriki kuifanya dhambi hiyo, wallahi kesho ukitaka kufanya tena, ile tabu uliokuwa unaiona jana sio ya kesho. Kesho unajiliwaza kidogo, jana nilifanya, nitatubia. Ukija kesho kutwa ushakuwa wewe ni mwenyeji katika dhambi ile. Hizi ni khutuwat, anakuanza taratibu. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema katika suratul Baqara, ya ayuhan nas, hapa anazungumza na watu wote wote, ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu nyote kuleni katika vile vilivyopo ardhini vya halali vilivyokuwa vizuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate hatua nyenendo. Huyu kiumbe huyu ana mistari, ana ngazi, anaanza ngazi ya chini anafika juu, usifuate.
Kila unapopaona pana dosari, pana makatazo ya Allah na mtume wake, usikaribie hapo. Huenda ikawa shetani anakuingia wewe kwa kupitia njia hiyo. Wallahi, amini usiamini, sheitani anawajua viumbe vipi awaingie. Mimi anajua aniingie kwenye lipi. Akihisi mimi ni madhubuti katika dini yangu, siingiliki, sichezeki, atanijia katika upande wa mali, atanitizama vipi kwenye mali huyu. Ndio unakuta baadhi ya watu dini, mashehe kweli kweli, usije ukampa pesa kukamatie, usije ukampa pesa kukamatie, ushaumia. Wapo hao, Allah tuhifadhi. Hao ni kismu ya kwanza. Kismu ya pili, shekhe madhubuti, khamsu salawati, mwanachuoni, ulama, asije akae kwa karibu na watoto wa kike. Msimkampa darasa la kusomesha watoto wa kike. Shetani anajua udhaifu wake uko hapa. Kwenye mali madhubuti kabisa, hatogusa shilingi yako, atakurudishia kama ulivyompa. Kwenye watoto wa kike kafeni. Mnaelewa sijui? Yani anamjua kila mmoja amuingie katika lipi. Huyu namuingia, huyu ni mtu mmoja mzembe mzembe katika mazungumzo. Kote kafanikiwa madhubuti, lakini kwenye mazungumzo hachungi. Ataongeza chumvi kidogo, muongo manake, alafu ana fitinisha fitinisha, chukua maneno huku ampeleka huku, kamuingia kwenye hilo. Kwenye swala hamuwezi, kwenye mambo ya wanawake hamuwezi, kwenye masala ya kadha kadha hamuwezi. Na kafanikiwa hapa hivi sasa katika zama hizi kwa wanafunzi wenye kusoma katika vyuo wako madhubuti, masalafi kweli kweli, lakini kafanikiwa hapa. Chukua maneno hapa, peleka huko, fitinisha, choko, afanye. Yule sufi, yule hizbi, yule nani, kafanikiwa kweli kweli shetani katika hili. Kawajua kwamba hawa vigogo vya kisalafi nikiwapeleka kwa wanawake sifanikiwi. Na ndio nikiwapeleka kwenye pesa waaminifu, kwenye ibada wako madhubuti. Basi tulia basi. Hapa hapa tawachonganisha baina yao kwa wao. Markazi fulani haifai, usiende kusoma huko. Anakuja huyo kutoka Zanzibar, usiende. Watu wanasengenya sasa, zinakwenda kwenda, kawapata hapa. Huyu ni Iblis alayhi la'natullah. La tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate nyenendo za shaitani. Waman yattabi' khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha wal munkar. Na yoyote anayefuata nyenendo za shaitani aelewe shaitani kazi yake ni kuamrisha machafu na maovu. Tunaelewana vizuri? Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Hakika huyu kwenu nyinyi ni adui wa wazi, si wa kificho ficho. Ndugu zangu wa Kiislamu, usighafilike naye, atakuumiza vibaya. Hii ni Suratul Baqara. Ukija katika Suratul An'am, Mwenyezi Mungu anasema wa minal an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakumullah wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Anasemaje? Wa minal an'ami hamulatan wa farsha, na katika wanyama hawa punda, farasi, ng'ombe, tumekujalieni hamula, wapo wanaokubebeeni mizigo yenu na kukupelekeni safari zenu. Katika zama hizo ilikuwa ikitumika vipando hivi wanyama. Wa farsha, lakini pia mnapata ngozi zao mnatumia kutengezea vitu mbalimbali, matandiko, mikoba na vitu vinginevyo, ngozi zile za wanyama mnatumia. Kulu mimma razakakumullah, kuleni katika vile alivyokuruzukuni Allah. Hawa wanyama ni halali yenu, mnaweza mkachinja mkala, lakini wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate nyenendo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Suratul An'am, Allah anakariri tena hivyo hivyo. Ukija katika Suratul Nur, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna Allaha yuzakki man yasha. Al-aya. Enyi mlioamini, msifuate hatua na nyenendo za shetani. Kuwa ni makini, usikaribie maovu, ovu lolote, hata ulione dogo kiasi gani, huenda shetani wako wewe anakuanzia kwenye hatua hiyo ndogo. Usifikirie kwamba shetani anawajia watu katika mambo ya zinaa tu, wala katika mambo ya ulevi tu. Ana njia nyingi, anawajua wanadamu, kila mmoja na udhaifu wake. Huyu nitampata hapa, huyu nitampata hapa, na kila mmoja katika sisi hapa anajijua. Mimi nazungumza hapa, najijua mimi udhaifu wangu ni kwenye lipi.
Na nyie hivyo hivyo mnaonisikiliza, kila mmoja anajijua, mimi udhaifu wangu ni kwenye jambo fulani. Nasallallahu alafiyata wassalama. Kwa hivyo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate nyenendo za shaitan. Wa man yattabi' khutuwati shaitan, na atakayefuata nyenendo za shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, shaitani anaamrisha machafu na maovu. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, na laiti si fadhila za Mwenyezi Mungu na rehma zake zilizo juu yenu, ma zaka minkum min ahadin abada, asingelimtakasa yoyote miongoni mwenu, nyote mngelikwenda mbele ya Mwenyezi Mungu ni wachafu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake anajalia tunakumbushana kama hivi, watu wanarudi nyuma, nafsi zinatakasika, wanarudi katika mstari wa sawa sawa. Baada ya siku chache kidogo, nafsi ya mwanadamu ilivyo desturi yake inasahau. Anakuja mwingine kama mimi hapa, anakukumbusha tena, nafsi inakaa sawa sawa. Lau kama si fadhila za Mwenyezi Mungu asingelitakaswa yoyote, walakin Allah yuzakki man yasha, lakini Allah anamtakasa amtakaye. Na kutakaswa huku ndugu zangu, mpaka wewe uamue. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, ukiwa tayari wewe kutakasika, wallahi Allah atakutakasa, Allah atakutakasa. Nimalizie kwa aya iliyomo katika Suratu Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la'anahu Allah, huyu kiumbe huyu Allah amefanyaje? Amemlaani. La'anahu Allah, Allah amemlaani. Baada ya kulaaniwa, kulaaniwa maana yake ni kufukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kulaaniwa akaweka kisirani chake mbele ya Mwenyezi Mungu, waqala, na akasema la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, nitakwenda kulichukua katika waja wako kundi kubwa mno, litakuwa pembeni yangu, litanifuata tu. Wala udhillannahum, nitakwenda kuwapoteza. Angalia ahadi hizo, eh? Wala umanniyannahum, na nitakwenda kuwapa matumaini ya batil, matumaini yasiyokuwa ya haki. Wala amurannahum, na nitawapa amri zangu. Fala yubatikunna adhana al-an'am, utawakuta baadhi yao wanatoboa masikio ya wanyama kwa malengo. Sio kutoboa sikio la mnyama kwa kumtia alama kwamba huyu ni mnyama wangu. Huko ilikuwa zamani watu wakitoboa masikio ya wanyama kwa kuwaharamisha kwamba huyu haliwi na wanaume, analiwa na wanawake tu. Huyu haliwi na watu wa kawaida, analiwa na mashehe tu. Huyu haliwi na fulani, analiwa na fulani tu. Kuna watu walikuwa wanajiharamishia hivyo wenyewe tu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Suratul Maida, ma ja'ala Allahu min bahiratin la saibatin wala wasilatin wala ham. Mwenyezi Mungu hajajalia wote hao, bahira, saiba, wasila, ham, vyote hivyo ni vinyama ambavyo vilikuwa vinaharamishwa isipokuwa kwa ajili ya vitu fulani. Huyu mnyama akifikia, akizaa madume matupu, madume ya idadi fulani, labda kwa ni special kwa ajili ya masanamu tu, achinjwe kwa ajili ya masanamu. Yani hivyo tu wamejiharamishia wenyewe. Sasa baadhi ya watu katika kufuata kwao nyenendo za shetani hufanya hivi, fala yubatikunna adhana al-an'am, wanatoga na kutoboa masikio ya wanyama. Hiyo ni kazi ya shetani hiyo. Wala amurannahum, na nitakwenda kuwaamrisha, fala yughayyirunna khalqa Allah, watakwenda kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu. Na hapa nikianza kuchambua namna ya kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu ni mhadhara mzima huo. Wanaume wanaingia hapa na wanawake wanaingia vile vile katika kubadilisha maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, ndugu zangu wa Kiislamu, adui huyu tukianza kumchambua hapa, nimeogelea katika ayati za Qur'ani, sigusa hadithi ya Mtume hata moja. Ni aya za Qur'an tu zenye kumzungumza huyu, nazo pia hazijatosha. Itafika siku ya Kiyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza au atawauliza makufaru waliomtii shetani, alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathira falam takunu ta'qilun. Kalia maneno mazito ndugu yangu. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, na kwa hakika huyu aliwapoteza miongoni mwenu kizazi kingi. Wengi wamepotea ndugu zangu, na historia ziko wazi, mengine tunayaona, mengine tunayasoma. Falam takunu taqilun, hivi hamkuwa mkitumia akili? Haya yote yatakuja kutokezea, na siku ya Kiyama watu watakuja kumlaumu Ibilisi. Haya tunayoelezana hapa, haya Watu watakuja kuwadhihirikia siku ya Kiyama na waje wamlaumu Iblis, wamwambie wewe ndio uliotupoteza. Wallahi atatokea, wallahi atatokea. Allah anaeleza katika suratu Ibrahim katika aya nambari 22 au 23 takriban, anasema waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Hakika Allah atasema shetani baada ya kuhukumiwa watu wa peponi peponi, wa motoni motoni. Hapo shetani atatoa maneno baada ya watu kuwa wanamlaumu, wewe ndio umetupoteza, wewe ndio hivi, wewe ndio vile. Tanbihi imetolewa mapema. Atasema hivi, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq, Allah alikuahidini ahadi ya kweli, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na mimi nilikupeni ahadi zangu, lakini mimi nilikwenda kinyume na ahadi zangu, hamna hata moja niliyoitekeleza. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wama ya'iduhum shaitanu illa ghurura, hana ahadi anazotupa isipokuwa ni za uongo tu, hana ahadi anazotupa isipokuwa za uongo. Sasa anasema wama kana liya alaikum min sultan, wala mimi sikuwa na pawa yoyote ya kukupotoa wewe. Shetani hakulazimishi kukutia kamba, kukuvuta njoo kwenye maasi. Anachokifanya yeye, illa an da'autukum, isipokuwa mimi nilikuiteni tu basi, nilikupambieni mambo, fastajabtum li, nyinyi wenyewe mukaniitikia mimi mwenyewe. Ulikuja, nilikupambia uovu ukaona raha ukaja. Fala talumuni walumu anfusakum. Haya maneno yashaelezwa katika Qur'ani, iko siku yatatokea. Ogopa ndugu yangu kuja kukukuta hali hii. Allah anihifadhi mimi pamoja na nyinyi. Sema huyu Ibilisi anavyowaruka watu hapa, anawaambiaje? Fala talumuni walumu anfusakum, msilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu wenyewe. Ma ana bimusrihikum wama antum bimusrikhi, siwezi mimi kukuteteeni kukuokoeni na adhabu za Mungu, wala nyinyi leo hamuwezi kuniokoa mimi. Kila mmoja hapa atakula kipigo chake saizi yake kwa mujibu wa madhambi yake alivyomaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba nisimamie hapa, mtani ya radhi ndugu zangu ambao wamenitangulia na kuninasihi nizungumze kidogo dakika 20 hapa. Sijui nishazungumza zaidi ya dakika ngapi, 30 na mtani ya radhi. Haya mazungumzo kawaida yake huwa yanakuwa matamu siku zote, mazungumzo marefu, lakini huu ni mwanzo insha Allah. Kuanzia kesho ratiba yetu itaanza rasmi katika khutbatul Jumaa na mihadharati mingineyo. Nadhani al-akh atakuja kutangazieni vipi itakuwa insha Allah, na natumai insha Allah biidhnillahi alkarim tutakuwa pamoja katika hayo yote. Hakuna kikubwa kilichotuleta Tanga hapa, si kuoa wala kufanya biashara. Kilichotuleta hapa ni kuja kuzungumza na ndugu zetu Waislamu kile ambacho Allah ametuafikisha sisi kukijua, au kile ambacho ametuafikisha sisi kuwakumbusha ndugu zetu Waislamu ambacho tayari wanakijua. Mimi naamini hivyo. Tanga pana wasomi zaidi yetu sisi, tunachokizungumza uhakika wanakijua. Just kukumbushana tu, pengine ninavyozungumza mimi ni tofauti na vile ambavyo mtu alikuwa anajua yeye katika kichwa chake. Naomba nisimamie hapa insha Allah. Wajazakumullahu khairan wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.